بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, siku si siku tutakuwa tumeuaga mwaka wa 1439 Hijria na kupokea mwaka wa 1440 kulingana na tarehe za kwetu. Tarehe Jumatatu inshallah ndio siku ya kuangaliwa mwezi. Leo itakuwa 9 wa 20 na kuna uwezekano mkubwa wa kuandama mwezi Jumatatu kawa Jumanne ndio tarehe kwanza kulingana na hesabu za kibinadamu. Katika kuaga mwaka na kupokea mwaka, sisi kama Waislamu twatakikana tuwe hali gani? Kwa sababu ulimwengu tunaoishi wa leo ni ulimwengu ambao wapenyeza mitindo, maadili, tamaduni tofauti mbalimbali katika maisha yetu. Mitindo ile au tamaduni zile zaweza kuwa mara nyingine hazigongani na Uislamu. Si kila kinachotoka kwa wasiokuwa Waislamu kiko kinyume na Uislamu, lakini mara nyingine mitindo ile ama tamaduni zile huwa ni mambo yako kinyume na Uislamu, au hata kama hayako kinyume, yatupotezea shabaha na mwelekeo unaotakikana katika Uislamu. Leo kuna aina za kusherehekea mwaka. Utakuta wasiokuwa sisi wakati wakiwa na new year, inayoitwa new year, mwaka mpya, wana mambo yao wafanya, wenye kupiga mizinga, wenye kuwasha mishumaa, wenye endelea mpaka mwisho. Sasa katika yale yanayofanyika, sineni yote, kuna mambo hayaingiliani na mila zetu na tamaduni zetu na values za Kiislamu. Kuna na mambo hayana matatizo na kuna mambo yatuondosha sisi kwenye malengo ya kuaga mwaka na kupokea mwaka. Suala hivi, katika kupokea mwaka mpya na kuaga mwaka uliopita, watakikana tusherehekee?
Na kama jawabu ni naam, yatakikana tusherehekee. Twasherehekea nini? Ni kitu gani tunachokisherehekea? Na pindi tutakapokiua ni kitu gani twakisherehekea, tunataka tujiulize, hicho kitu tunachokisherehekea tunacho mpaka tustahili kukisherehekea? Maswali haya wakati tunapokumbana na mwaka mpya, na si mwaka tu, kila ukitoka mwaka ukaingia mwaka mwingine, ukitoka mwezi ukaingia mwezi mwingine, ikitoka siku ikaingia siku nyingine. Kuna maswali Muislamu atakajiulize kuhusu ule wakati, kwa sababu tunapozungumza mwaka, tunapozungumza mwezi, tunapozungumza wiki, tunapozungumza siku, tunapozungumza masaa, dakika, nukta, zote hizi zafupishwa na neno zama au wakati. Hebu twende kwenye Qur'ani kwa ufupi, japokuwa ni mada nataka nipate wakati, si ya kuzungumzwa katika hotuba ya Juma, kuifungua vile ipasavyo. Twendeni katika Suratul Asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza nini kuhusu wakati? Na kabla hatuenda katika Suratul Asri, tutaamali kitu kimoja ambacho katika baadhi ya darasa zangu nimekizungumzia nyuma, nitakirudia na kukitilia mkazo. Unapozifuatilia aya za Qur'ani, pindi zinapozungumzia mahusiano yetu kama Waislamu na akhira, yani na ulimwengu wa akhira, utapata mara nyingi yazungumzia kwa misamiati ya kibiashara. Imetumika sana mustalah za kibiashara, kama mfano shira na bei. Bei ni kuuza, shira ni kununua. Imetumia neno ribh, faida, imetumia neno hasara, ambazo zote hizi ni lugha zatumika kwenye nini? Kwenye biashara. Bali kumetumika neno lenyewe biashara. Mwenyezi Mungu alipotuambia qul hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, waambie, ambiwa Mtume, waambie hao Waislamu, je, siwaoneshi nyinyi biashara? Hal adullukum ala tijara, biashara, tunjikum, itawaokoa nyinyi na adhabu ya siku ya Kiyama. Sangalia neno biashara hapa limefungamanishwa na siku ya nini? Ya Kiyama. Biashara gani? Amwambia tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidun. Nenda katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu pia auliza sambuli, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, imetumika neno hasara. Nenda kwenye sura nyingine utaona wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha, kuna watu wanaoziuza nafsi zao. Shara, neno kuuza, ikitaka kutuonesha sisi kwamba katika maisha yetu ya ulimwengu tuko kwenye business na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko kwenye nini? Business na Mwenyezi Mungu. Na biashara siku yoyote utatoka na moya katika mawili, ima utatoka umefaidika ama utatoka umehasirika. Hilo tulioonekana katika Suratul Asri. Mwenyezi Mungu mbali na kwamba amezungumza mambo ya kibiashara, ameingiza na mambo mengine ya management, wanaoita business management. Ameizungumza katika Suratul Asri kwa ufupi sana. Ni nini idara? Tunapozungumza masala ya idara ya management inamaanisha nini? Inamaanisha mambo mawili. Mara kwa tumiwa neno idara kama msamiati wa kielimu katika upande wake wa kifani ambao sitaki kuingia mimi, na mara kwa tumika idara wanena as a process, idara kama mumarasa, Kamumarasa, ule utendakazi wake na utekelezaji wake, watuambia management katika upande wa utekelezaji wake ni utumiaji wenye kuathiri. Sikilizani vizuri sana hapa, ndio nataka niingie Suratul Asr. Ni utumiaji al-istikhdamu al-faal, effective, unaoathiri katika kutumia nini? Mawarid, resources gani ya kibinadamu, human resource, almawarid albashariya, madia, malia, maalumat wa afkar na wakati. Mtu anaojua kuzitumia zitu hizi, mwanadamu, zitu, mfano buildings, zizaingia katika madia zote, kama ni taasisi nini, majumba mlionayo, kompyuta mlizonazo, library, zote zaingia katika nini? Madia. Afkar, plani zenu mlizoziweka, fikra mlizonazo, sheria na kanuni za ile taasisi, na mwisho na kitu kiungo muhimu nini? Wakati. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Asr, kumiliki taasisi, ukamiliki majumba, ukamiliki ziwanja, ukamiliki, zote hizi hazina uzito wowote katika mtazamo wa Suratul Asri wa kuweza kufaulu katika biashara yetu ya akhira. Mwenyezi Mungu asema zitu zitatu peke yake ndio muhimu, zitu zitatu za kimsingi. Kwanza, wal asr, Mwenyezi Mungu ameapa na nini? Wakati. Pili, innal insan, mwanadamu. Ukiwa na mwanadamu anaujua kuutumia wakati, na mwisho katika sura, na akaweza kufanya kazi kama timu, wanaoita al-amalu kafariq, sio kufanya kazi kila mtu kivyake. Ndio ile watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Zikipatikana zitu hizi zitatu, mwanadamu amefaulu. Tukishindwa kuutumia wakati, tukashindwa kumtumia mwanadamu, tukashindwa kufanya kazi kama timu, innal insana lafi khusr. Ili tutaiona vizuri sura wakati. Tumsikilizeni Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Atuambia katika Nahjul Balagha, fabadirul amal, fabadirul amal, fanyeni haraka kuutumia wakati kutenda. Wakhafu baghtatal ajal, na muogope kuiliwa na kifo ghafla, kwa sababu hakuna date ya kifo, hakuna ajuao lini. Siku zote kifo kikia muda bila kujipanga. Aendelea atuambia, fa innahu la yurja min ruj'ati al-umri ma yurja min ruj'ati ar-rizq. Afadhali upoteze pesa, afadhali upoteze nini? Pesa. Mtu aweza kupatikana na hasara katika biashara yake ya kimada akafilisika, lakini baada ya muda pesa aweza kuziregesha. Nyumba ikavundika, baada ya muda nyumba ukafanya nini? Ukairegesha. Lakini huwezi kuregesha umri. Wakati ni resource ambayo peke yake haina mbadala, hauwezi kuiregesha, kwisha. Ikikupita imekupita. Amirul Mu'minin anatuambia hiyo, fa innahu la yurja min ruj'ati al-umr, hakutarajiwi umri kurudi nyuma, ma yurja min ruj'ati rizq, kama kunavyotarajiwa riziki yaweza ikapotea na ikarudi. Ma fata al-yawma min ar-rizqi yurja ghadan ziyadatuhu wa ma fata amsi min al-umri lam yurja al-yawma ruj'atuhu. Ulichokikosa jana katika riziki waweza leo ukakipata, ulichokikosa jana katika wakati haiwezekani leo kufanya nini? Kukipata.
Wakati ni kitu peke yake anachokimiliki mwanadamu ambacho hana mbadala. Kuna mbadala, hawezi kukistop, huwezi kukiweka mahali, unaweza kuweka banki, ukatuma ukatuma ukaweka milioni milioni zikafika 10 zikafika 20 mpaka bilioni mpaka trilioni, waweza, lakini huwezi kupanga wakati. Huwezi kufungua kibenki cha kuweka wakati wako ili siku ukiuhitajia utumie. Hauko kwenye maamuzi yako. Wakati kila ukiutumia wazidi thamani, na kila ukitoutumia waanguka thamani yake. Hapa ndipo Suratul Asri inapotuongoza sisi. Unaposimama, mfano siku ile ya Jumatatu tarehe 29 Dhulhijja, tuangalia mwezi, mwezi umeandama, mfano twasema kesho twaingia mwaka mpya 1440. Sijasema ni haramu kutumiana zile amu jadid, sijui watu kupeana hongera, kitu kizuri, lakini kwa mfaa kila mtu ajiulize, madha stafadtu min al-ami al-madhi wa madha khasirt. Ikiwa una kitu wafaa kujivunia nacho, umeadi katika umri wako, katika personality yako, katika akhira yako. Ikiwa una injazat umeachieve katika maisha yako ya kibinafsi, katika familia yako, katika jamii yako, twastahili tusherehekee, kwa sababu mwanadamu hafanyi sherehe kipumbavu pumbavu, hufanya sherehe kukiwa na sababu ya kufanya nini sherehe. Twasherehekea nini? Mimi mathalan as a individual kama Muislamu mwaka wa 1039 kifikra nimeongeza nini katika elimu yangu? Kinafsi nimejijenga wapi kimaadili? Kizitendo nimefanya mazuri yapi? Familia yangu, watoto wangu wamepiga hatua gani katika malezi, katika kuwasomesha, katika kuwafundisha, katika kuwalea? Mimi na mke wangu kama family tumeweza kuleta mabadiliko gani katika familia yetu, mtaani kwetu, jamii yetu, kazini kwetu, harakati zetu, tumefanya nini? Tukipata plus yastahili tusherehekee, tukipata minus yastahili tulie. Na hata tukitoka sawa, hata ikiwa ya mwaka yana na mwaka huu yako sawa sawa, yafaa tulie. Na ndio Amirul Mu'minin akwambia, man tasawa yaumahu fahuwa mahkum, mtu ambaye kwamba siku zake mbili zitakuwa sawa, yani yana yako na leo yako itakuwa sawa sawa. Yana ilikuwa ni 50% na leo ni nini? Ni 50%, haikwenda 51%. Imam Ali atuambia huyo ni mtu amekunjwa. Wa man kana yawmuhu khairun min amsihi fahuwa mal'un. Wa man kana afwan, wa man kana amsuhu khairun min yawmihi fahuwa mal'un, atakayekuwa yana yake ni bora kuliko yeo yako. Kama leo sisi amelaaniwa, sisi leo hatufai kuzungumza yana. Na billahi alaykum, tujitamalini sote tuzungumza yana. Yana kwa maana ya yana, mtakaponielewa vizuri jamani. Utasikia kila mtu, ya wapi zamani za Amos wapi? Ya wapi hali yetu ilikuwaje, ya wapi? Yani kila lugha tunayoinena inamaanisha kwamba leo yetu ni mbaya kuliko kiusalama, kimaadili, kiuchumi, kitangamano, kiheshima, nena mpaka mwisho kwamba leo ni mbaya yetu. Na Imam Ali atuambia ikiwa yana yenu ni mzuri kuliko leo yenu, fahuwa mal'un. Tuko katika hali mbaya sisi. Sasa hapa ndipo sisi tunataka tumwangalie mwaka kuingia na mwaka kutoka, ndugu zangu. Tusiketi tukateza teza tu ovyo, tukapokea maadili ya sokwa yetu.
Narudia, mimi sio katika watu wanaosema kusherehekea mwaka mpya ni haramu, la hasha wa kala, bali ni kitu kizuri, lakini tusishike makakwa tukasahau nini ruhu iliyoko ndani ya pale. Na waqi'an sisi twafaa tukae chini tujihisabu. Mmoja katika marafiki zetu tuketi tukizungumza, kuna neno unena, anaambia ustadhi, wewe muhimu umeamka lini asubuhi ukasikia la furaha? Kwamba mimi sitaki kwenda kwenye ile lugha ya kukata tamaa. Wewe ukiamka asubuhi wasikia habari pale, vijana pale, sijui drugs pale, sijui uchafu pale, sijui nini pale. Yaani tuko kwenye kuporomoka na pipa la singirika. Suala ni masulia ya nani kulistopisha pipa hili? Ni masulia yetu. Na wakati tukipitiwa na zipindi kama hizi za mwaka, yafaa tu stop. Mimi nilikuwa ningependekeza wale ambao wafanya sherehe hizi za mwaka, pia kungeweza kupatikana watu, ni masala yataka pesa, yataka nini, ukafanywa kongamano, warsha, watu wakaketi, viongozi na wazee, tukajadili twatoka wapi na twenda wapi. Alhamdulillah, na tukayaona mazuri yaliyofanyika pia, tukaya highlight na tukapeana moyo na tukayaangalia yale mabaya pia, tutapambana nayo vipi? Sio kuketi tu kuyalani kwenye mabaraza, kuyalani kwenye mitandao, haisaidii kitu. Hii fikra ya mtu kuona yeye ashaandika kwenye mitandao, ashasema kwenye mitandao, haijatatua tatizo. Nimewaambia hapa Ramadhani, wewe umetoka mtaani kwako, kuna uchafu, umepiga picha, umeiweka kwenye Facebook, umewatukana watawala walioko, kazi yako imekwisha. Malaria na koleria zitakazo kutoka pale zitawapata county government ama watu wa mtaani. Jamani, mimi mara nyingine tuulizane vizuri. Taka ziko mlangoni kwako, taka ziko mtaani kwako, hujatatua tatizo ukizipiga picha ukaziweka kwenye nini mtandao, kwamba wewe ukaona ushanena, vijana zako ndio watezao pale, mbu wazaliwao pale hungia ndani ya nini ya nyumba yako. Masulia, kuchukua responsibility ya kuleta mabadiliko. Ndugu zangu Waislamu, nije katika kuhatimisha hotuba yangu na nchi yetu inapoenda. Twaona sisi mazungumzo yaliyoko uwandani wiki hii ni mazungumzo ya kupanda bei maisha. Kwa ufupi, sababu zaweza kuwa zatuhusu ama hazituhusu. Suala la kimsingi, Wakenya kwa jumla ni raia wazuri sana, ni raia wasomi. Ukiweza kuiangalia nchi yetu ya Kenya ukifananisha na nchi nyingine za Afrika katika upande wa kuelewa na kufahamu mambo, tuko hali ya juu sana. Tatizo letu linalotumaliza sisi wa Kenya ni ukabila. Pengine mtaniambia ustadhi, haya ya kupanda maisha na ukabila yana alaka gani? Yanayo alaka. Narudi pale pale. Nchi shehe, waweza kuamka asubuhi ukulo shilingi 10, ikiamka asubuhi imekuwa shilingi 15, nchi haiketiki. Nchi haiketiki. Watu wametoka mabarabarani kwa mamilioni, lakini sisi nchi yetu hakuna watu wenye subra kama Wakenya. Mpaka waambiwe na Raila, mpaka waambiwe na Kalonzo, mpaka kuna mkubwa atakufutwa kazi ni kabila lao, watatoka barabarani kwa mamilioni, kana kwamba mshahara wa ule mkubwa wanashare wao. Tatoka mamilioni yatatoka.
Lakini Wakenya kutoka barabarani kwamba mafuta yamepanda bei, sukari imepanda bei, umeme umepanda bei, hakuna hilo. Hususa ikiwa wakubwa wenyewe wameelewana huko yu kwa yu. Manake leo kama alikuwa hakuna ile kupeana mikono, Raila angeitumia hii kuiwasha Kenya. Watu pia wataka wamuone vizuri sana Raila. Angeitumia hii leo, ungekuwa huwaka Nairobi, Kisumu, wapi. Si kwamba alikuwa huchomwa mno na zitu kupanda bei, ameona ni mahala pa kumpiga bati mpinzani wake. Lakini kwa kuwa yeye leo wamekubaliana na Uhuru na yanayofanywa juu ajua keki yake, kama ile railway ilivyofanywa alipokuwa na keki yake hakunena hata siku moja, sababu alishikishwa kutoka wakati wa Kibaki chake. Leo hawezi kutoka kuambia Kenya nyinyi yeye ni mkombozi wala nyinyi wanyanyasa, tokani mabarabarani. Hawezi kuwatoa. Atawaua Wakenya wakati kiti chake kimekosekana. Haya ni mambo mara nyingine lazima tuyazungumze wazi. Shekhe, nchi iko hatarini. Mimi nawaambia hapa. Na hali hii inavyokwenda hakutoishika shekhe. Hususan sisi watu kwenye mapato ya kawaida. Watu kwa mshahara wa shilingi 20,000, kwa mshahara wa shilingi 30,000, kwa kufanya kibarua ukapata shilingi 500 kwa siku 600, huwezi kutoboa katika nchi hiyo sasa. Hakuishiki shekhe. Twajepewa kila upande, twanyang'anywa kila upande, twanyanyaswa. Ukitia bili zimeenda, ukitia credit zimeenda, mimi naanza kutoka huko, ukifanyacho kimeenda. Na watu kinyaa kama ambao kwamba kuna neno, unenwa tu, unenwa tu, utengenezwa katuni zikiwekwa kwenye nini, kwenye mitandao. Hata la yughayyir shekhe, hao watu mzito mai. Hiyo nukta ya kwanza napenda. Nukta ya pili ambayo hata kuna baadhi ya maspecialist wa kiuchumi katika nchi yetu ya Kenya wamenena maneno haya nitakao kuyanena mimi hapa. Wakenya wasisahau kwamba twalipa thamani ya miradi mikubwa mikubwa tunayoshangilia. Twalipa thamani ni sisi. Sababu watu huona hizi senti huteremshwa kwa mvua. Kwamba leo wewe ukiambiwa kuna project ya billions, ukiambiwa leo kuna compensation, kuna kadhaa, si usherehekea. Hatujui kwamba ile milioni 1 itokao, milioni 2 itokao, ni mimi na wewe na fulani ndio tufanya nini? Na mikopo. Leo kuna habari kwamba poti ya Mombasa imewekwa rahani. Leo kuna habari kwamba mpaka hii yetu pia tuko kwenye mazungumzo kuwekwa rahani. Leo hii safari mzionao wende wa huko huko. Watukuliwa mikopo tu, watukuliwa mikopo. Sawa, tusherehekeni, tutembeeni kwenye kapro, tutembeeni tukiwa na majumba marefu, tutembeeni tukiziona meli hungia, lakini wewe ukwaju wa kula nyumbani huna, ni maendeleo gani? Hapa ndipo tunataka tukombea jamani hizi project. Na corruption, kutakuwa na kuchukuliwa mikopo mabilioni aje nusu yake watu wayatezee magoma. Twalipa ni nani? Ni sisi. Ndio haya yanayoendelea leo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na Wakenya kwa jumla, hali ilivyofikia nchi ni lazima watu wataharaki kuyaekea mkono haya, wa ila mbele ni kuovu, mbele ni kuovu, ni kuovu, ni kuovu. Tujiandalie kununua zitu kwa bei ambazo hazijulikani na hatuwezi kuishi. Nukta ya kwanza. Ya pili, nasaha. Namaliza, sitaki kuwaweka sana. Twendeni mbio kupambana na hali hii, lakini na sisi tujipange kulingana na situation ilivyo. Mahala tunapoumia sisi ni kwamba tunataka kutumia katika siku za mvua, katika siku za jua, kipimo kile kile. Watu lazima sasa hivi wajue kujipanga, ama majumba yataharuka. Wafahamisheni wake zenu majumbani na watu wenu kwamba vile tutakavyokuishi si lazima tuishi vile Vile kwamba aliketa samaki kilo 2, aliketa nyama kilo ngapi? Kilo 3, tulikifanya birthday, tulikifanya sijui kadhaa. Haya mambo pia yataka sasa hivi yawe kwenye control, kwa sababu hali ya maisha, ndugu zangu, watu waumia na kutakwenda kutokea ziswa zisizoeleweka. Juzi juzi namsikia Sheikh Hassan Safar azungumza Saudia kwamba talaka zimezidi kwa sababu ya mabadiliko ya nini? Ya maisha. Talaka zimezidi. Shakuwa umemzoezesha mwanamke nyumbani kwamba wewe ukiingia huja na mifuko Sheikh. Huliwa mandari tu, huliwa mandari. Leo uchumi haukubali tena. Nani alonena ni lazima kama kuswali swala tano kila siku tule nyama? Nani alonena ni lazima kama kuswali swala tano sisi ni lazima kila siku tule kitoweo? Nani alonena ni lazima kama kuswali swala tano kwamba ni lazima kila siku tule mara tatu? Hizi zitu watu uketwa kajipanga. Kuna watu struggle. Nendeni mkaangalie watu bara kule wanapoishi, watu akishakula asubuhi ndio mpaka saa 11 inapigwa dina nini lunch na dina kabisa. Katika kupanga maisha hatuwezi kumanage, hatuwezi kumaintain, zitatuletea matatizo. Na priority kuangalia la muhimu lipi, la kumsomesha kijana ni muhimu kabla hujamfanyia birthday, la kumsomesha kijana ni muhimu kabla hujamnunulia nguo zaidi ya 4 na ya 5, la kumsomesha kijana ni muhimu kabla hujampamba kumfanyia nini sherehe, wakadhalika ila akhir al-mataf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu, kwa sababu Qur'ani yatuambia dhahara al-fasadu fil barri wal bahri.